Baba.
Marahaba. Hicho kidonda kimetokana na nini? Nakuuliza wewe, hicho kidonda umekipataje?
Niliungua na chai.
Kwa nini kunieleza matatizo yako mpaka babako ananigombeza? Hivi huoni kama unaleta matatizo kuficha maradhi yako?
Samahani baba, nilijua ni hali ya kawaida tu, isingeleta madhara.
Ana, acha kuniongopea. Hicho kidonda kimetokana na chai kweli? Chai imefikaje mgongoni? Mwanangu, hauna matatizo na mama?
Hapana. Najua kweli una haki ya kutuhumu kwa hicho unachokiona, lakini mimi mwenyewe sikujua kabla. Ana mwanangu, amka ujiandae nikupeleke hospitali. Sawa mama?
Epi, najua kuna wingu zito la matatizo limejificha ndani ya blanketi nyeusi. Na nikija kulibaini hili na kuahidi itakula kwako.
Kibaini ukweli. Sasa naomba unisikilize. Inatakiwa uendelee kuwa bubu hivyo hivyo na ole wako uje ufungue hilo bakuli lako mueleze baba yako kitu chochote kile au ukweli wa aina yoyote. Utakuja ujute kunifahamu.
Demi. Demi. Demi.
Naam. Kaka, shikamoo.
Marhaba. Mimi naondoka kwenda kazini.
Naam.
Lakini huyu mtoto Chris bado amelala. Hakikisha atakapoamka unampatia kila huduma inayostahili kwa mtoto. Lakini cha muhimu zaidi ni upendo.
Kaka, tunaishi na mtoto ambaye hatujui wazazi wake walipo wala hatujui anatoka wapi. Hivyo huwezi kuona kama ni tatizo hilo?
Okay, nimekuelewa. Cha msingi zingatia maagizo niliyokuachia.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu kuna mafundi nadhani wameshaanza kazi. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama kuna kitu chochote unahitaji wapatie au unaweza kuwafuatia.
Mjomba, nimepata kusoma katika vitabu vya Mungu kwa peponi kuna vitu vinono visivyo na mfano wake. Na tofauti wa huko ni tofauti kabisa na wa huku. Unadhani kwa nini Mungu aliweka tofauti hiyo?
Hiyo ni siri ya yule aliyeumba. Na mimi sina ujuzi wa kutambua fikra na uwezo wa Mungu. Na hakuna mtu yoyote analitambua hilo.
Na kwa nini Mungu aliumba moto?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa sababu nataka kujua ukomo wa nguvu za Mungu. Mjomba, ukimya wako una tafasiri nini?
Najaribu kutafuta ni neno gani sahihi la kuendana na swali lako, kwa sababu hakuna ukomo wa nguvu za Mungu.
Kwa hiyo nini jibu lako?
Moto umeandaliwa kwa ajili ya watu wabaya na wenye kutenda maovu.
Hata mimi naamini hivyo mjomba, kwa sababu Mungu ni mwaminifu kwa kila kitu, na ndio maana aliandaa moto kwa watu wabaya na pepo kwa watu wema.
Ni kweli kabisa. Lakini kwa nini umeongea maneno hayo anko?
Mimi ni mhitaji mjomba. Nimepambana vita vya watu wabaya na kudondokea kwenye mikono ya watu wema. Mimi ni sawa na mwanajeshi. Sijui saa kumaliza mapambano yangu.
Tuendelee kulangu.
Epi, sina shaka umeitikia wito wa ujumbe wangu.
Ni kweli mwenyekiti, kwani kuna tatizo gani?
Mariamu ameleta malalamiko ya kuwa wewe umemtishia kumuua Mariamu. Lakini sasa cha kushangaza hata yeye huyu Mariamu hajui chanzo cha tatizo hilo. Je, sijui kuna ukweli gani hapa katikati?
Hata na mimi sielewi kitu mwenyekiti. Eti Mariam, mimi na wewe tuna ugomvi?
Na ole wako nije nisikie siri yangu imetoka kwa mtu mwingine yoyote, utariski maisha yako.
Mariamu, hebu tuthibitishie kile ulichonieleza. Kati ya wewe na Epi mna hitilafu gani?
Wa vipi? Vipi? Eh?
Samahani, nilikuwa naomba tu msaada mimi.
Naomba msaada. Nyinyi ndio watu ambao mnaharibu familia.
Ya.
Unapiga simu ya mdogo wangu mimi mbele ya macho yangu. Hebu naomba niache, naomba niache. Niache bana, niache. Anatia huyu muuni mjinga mjinga tu, yaani maisha ya watu. Mdogo wangu anasoma, anasoma shule huyu.
Naomba nisikilize.
Anasoma shule huyu.
Sawa, kwani nani kakataa?
Sasa nisikie.
Naomba
Wewe. Niache basi, niache. Au naomba naye, naomba naye. Naomba naye. Ngoja, mdogo wangu bado anasoma, mdogo wangu bado anasoma huyu shule.
Sawa, mimi sijakataa.
Hao ndio wanaharibu watoto wa watu. Hao ndio wajinga hawa. Hawana akili, hawana akili hawa. Hebu na wewe.
Punguza jazba kwanza.
Naomba uniache tafadhali. Tena Anamuulizia mdogo wake wapi kwenye simu, anakuwa na simu mwekee namba na wewe mdogo wako ni nani?
naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Hapana, alikuwa ananionyesha picha.
Hebu na wewe kama mchezo mchafu umeanza, hebu nawe niache basi.
Nipe mapya Eriki, vipi uliko kwenda?
Nimechoka rafiki yangu, vile nimechoka leo. Na mtu kanijaga asubuhi kaniamsha. Twende ukanisaidie kazi, twende twende twende. Fika kule hakuna kazi, nimerudi vile kwa mguu, sijakula, yani
Unalalamika mno bwana.
Nimechoka sana na njaa.
Blaza karibu aise.
Asante.
Kwema.
Sasa hizi
Salama.
Hapana, nahitaji, naomba tu msaada. Na huyu kijana wangu huyu amepotea, ana wiki moja sasa hivi. Hamjapata kumuona hapa?
Hapana. Eti Alubabu, unafahamu huyo chali?
Vile hata sijawahi kumuona kabisa.
Blaza tumfahamu kabisa ise.
Nashukuru ndugu zangu.
Haya, poa poa.
Unaona sasa nilikuwa nakwambia.
Unalialia mno tatizo wewe naye.
Kweli vile kuna mtu anaweza vumilia njaa kweli vile inauma?
Watu wanashinda siku mbili hawajala.
Ah.
Leo wewe siku moja si masaa. Hapana, acha kukufuru ndugu yangu.
Ni kwa kweli vile wewe una huruma. Njaa nauma, natembea mbali kule.
Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Malaba.
Naomba vocha hela yote.
Sasa huyu chali ndo yule anayetafutwa. Mwangalie. Ngoja ni mwa yule jamaa. We mzugezuge asiondoke. Sawa.
Sawa.
Sasa dogo. Kwangu nimeishiwa. Naomba usubiri kidogo nikufuatia hapa jirani, sawa? Ah, sawa.
Dogo, pita simame hapa.
Itakufanya usifike kilele cha ubora wako.
Una maana gani?
Mimi na wewe ni wapenzi tu Demi, hata katika uchumba hatujafikia bado. Kwa nini umwezeshe shetani atawale penzi changa?
Sawa, nimekuelewa. Vipi anko, umepata?
Hapana, mwenye duka hayupo.
Sasa mbona umechelewa hivyo?
Nilikuwa namsubiria.
Hivi Linda, hamna duka lingine lolote ambalo liko karibu na maeneo haya?
Be. Mpaka kule chini kwa Uchebe.
Ah, chana naye. Nitachukua mbele.
Baba, chozi lako linaondosha tumaini hai iliyoko ndani ya moyo wangu. Nakata tamaa kabisa. Unanifanya niamini kuwa umeshindwa kuyatetea maisha yetu. Ni kweli baba, umeshindwa kutulinda.
Hapana, kukata tamaa ni alama ya unyonge.